Kule. Wewe vipi?
E bwana, kutokea hapa dimba la New Amaan Complex, kama ambavyo unashuhudia dimba linaonekana kwa mbali limependeza nje ya uwanja likiwa lina logo ya CAF lakini limeandikwa Final Zanzibar 2025.
Desha.
King Faida mwenyewe huyu hapa, wako tayari kwenda kukiwasha huko ndani, mchezo ambao leo Simba ama mnyama anakwenda kumkaribisha RS Berkane, lakini pia ikumbukwe ni mmoja ambaye alishuhudia ile mechi ya kwanza pale nchini Morocco. E bwana, mambo vipi?
Mambo poa, namshukuru Mungu.
Mambo yanakwenda?
Naenda.
Tumekutana tena.
Kama kawaida yetu. Ilikuwa kwao, sasa kwetu. Wasitafute visingizio.
Ndio.
Kwa sababu yao tumeyaona, tunamaliza sisi, washaanza nongonongo.
Wameshaanza nini?
Nongonongo.
Za nini?
Oh, jui. Sisi tulishuka kule saa 2 ya asubuhi.
Okay.
Wametutoa pale saa 10. Hebu hesabu masaa mangapi? Leo wao wamekuja saa 3:30, umetolewa saa 7 wanaanza kulalamika.
Masaa?
Umeyasahau waliofanya kwao?
Kwa hiyo ubaya ubwela na nyinyi lazima mutembeze.
Haya, yani hilo neno tangu inaanza ligi. Ubaya ubaya. Yaani kama ni Mzaramo unalitafasiri vizuri tu.
Ndio. Bwana, nilikuwa pale airport na kweli walilalamika lalamika, walionekana kama hawaelewi kinachoendelea. Ilikuwa ni ubaya ubwela kweli King Faida.
Wewe ukijua kufanya na wenzio unajua hajui.
Kwa hiyo ile ilikuwa kwamba mtakuja.
Kila mtu ana kwao. Alafu walizania huko Zanzibar sio kwetu. Kumbe kwetu napo.
Kwa hiyo hapa mnamaliza kabisa.
Ndio maana yake. Si umeona kwa meza? Yaani waliyasahau yote kwamba walifanya nini. Sisi ndo kama hivyo na sisi tunaendeleza. Tena hao dakika ndogo sana. Wametutoa saa 10 pale. Na wakati wa kurudi vile vile wametusumbua. Mimi nasema tena wakati wa kurudi wasumbuliwe vile vile. Kwa sababu tumekuja sisi wakati wa kurudi ili turudi kwetu, uwanja wa ndege wafanyakazi wote hamna. Mpaka lile gari la kutoa hapa kutoa nani kupeleka kwenye ndege hakuna. Hivi ni kweli?
Ulikuwa wafanya kazi hamna.
Tumetembea na mguu mpaka kwenye ndege.
Sasa mnavyowafanyia ubaya ubwela mnaporudi kombe mwe nalo mnabeba.
Ndio maana walishinda kwao na sisi tunashinda kwetu.
Mna kibarua cha magoli 3-0.
Mungu mbele, mwingine anakuja. Kama walimuomba Mungu akapata goli 2 na sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu tupate goli 3.
Mnamwomba Mwenyezi Mungu 3 leo.
Tupate 3.
Kwa hiyo leo hapo 3 mtu kilo safi anaondoka.
Anatoka. Yaani hata kama vile hujasoma, umezaliwa umepewa kipaji na Mungu, unaelewa maana 3 na 2 inagawanyikaje? Unajua wewe ulipata 2, tumepata 3, rudi kwenu.
3-0. Una ukuta wa kuzuia lakini kumzuia RS Berkane.
Unasema?
Una ukuta wa kumzuia RS Berkane?
Nisiwe nao kwa sababu gani?
Maana kila mechi lazima score.
Wao walicheza kwao na sisi kwetu. Na ndo maana walivyoshinda zile goli 2 walishinda kushangilia. Sisi ndo tukawa tunashangilia wakanashangaa.
Akasema welcome Tanzania. Na wamekuja.
Wewe utakuwa na nini?
Bwana, huyu ni King Faida. Niko naye hapa. Pengine tuzungumze, mmejipanga vipi na kikundi chako sasa kwenda huko ndani kuhakikisha kwamba mashabiki hawapoi?
Mimi nadhani tulikuwa ugenini wenyewe wao ndo walipoa, sisi tukaa tuko juu. Sasa na leo tupo nyumbani. Kule aliweka wanafunzi wao walichukua sijui katika vyuo vyao. Sisi sio wanafunzi, sisi watu na watoto zetu na familia yetu nyumbani. Kazi wanayo hapo.
Kwa hiyo leo ile ilikuwa kitoto kule.
Tumejiandaa vizuri sana. Kitoto, yani tumekuja watu kadhaa tu 200. Huko tuko wangapi?
Hivi ukiwa dimba la nyumbani hata kuna nyimbo zinakuja automatic.
Sasa niko nyumbani najiachia, yani nikitoka hapo natembea kwa mguu nyumbani. Wao wanafikiria kupanda ndege masaa 9 kwenda kwao. Wewe unaonaje?
Kipengele hicho.
Kipengele hicho.
Una King Faida wanasema kwamba RS Berkane nao kama wamefurahia ujio wa hii mechi hapa New Amaan Complex, lakini nyinyi pia mnasema hii mechi mshaimaliza. Wewe kwa mashabiki unazungumza nini?
Yaani wao yani hiyo Abdalla kumwita Dula. Walikuwa juu kumbe huku nao kwetu.
Walikuwa wanajua ni nchi si wanaona nchi nyingine ujue.
Sio wamekaa nao. Hamna.
Nchi nyingine sio Zanzibar.
Hiyo Abdalla kumwita Dula. Zanzibar kwetu.
Ni yale yale tu.
Ni yale yale.
Popote kambi.
Ndio maana yake.
Okay, sawa. Bwana, kiwango cha wanasimba wenyewe sasa turudi ndani ya dakika 90. Unakiona kikosi ambacho kinakwenda kuleta matokeo leo?
Kwamba mimi wachezaji ndio maana tumesajili wachezaji 30. Wachezaji wangu mimi nawaamini na sisi support yetu, maana sisi ndio washabiki wa 12, wachezaji wa 12 au sio? Support yetu ndio itawapa nguvu wale. Mimi naamini wachezaji wangu.
Tumalize na wimbo wetu ule. Au leo unanipa goma jingine?
Hamna, mimi leo ninachoomba kwamba nyimbo yangu ndio ile. Tunaomba, tunataka kombe letu.
Tuimbie. Niimbie basi. Mimi na enjoy kusikia ule wimbo.
Una wimbo gani huo?
Ule ulioniimbia siku ile ya kocha.
Mimi labda mimi napenda ile. Simba ae, Simba ae, baba aliombele saizi yako, mnyama na ua, o aliombele saizi yako.
Hiyo leo tutaisikia huko.
Utaisikia sana. Na ndio hiyo iliwashangaza kule.
Na ile
Maana ile ukipiga Simba ae, hatari.
Hatari sana. Bwana huyo ndo mwamba King Faida hapo yuko tayari kushinikiza huko ndani kuhakikisha kwamba mnyama anakwenda kunyanyua kombe leo hii, maana sio ushindi tu lakini pia kombe mwali anakwenda kuonekana hapo ndani kwa mara ya kwanza, maana kombe hilo watu hawajaliona. Basi ambao tuko hapa tunashuhudia hilo kombe likiwa live. Je, linakwenda kwa Simba ama linakwenda kwa RS Berkane? Karibu.